Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tanzania Health Summit imeanzishwa toka mwaka 2014 na hii ni kongamano la saba toka hapo tulipoanza. Kongamano hili litafanyika siku ya tarehe 25 tarehe 26 na litaweza kukusanya wadau takriban 354. Wadau hawa ni kutoka katika nyanja sekta ya afya, nyanja mbalimbali. Watashirikiana mada mbalimbali ikiwamo mada kuu tutazungumzia kuhusiana na uchumi wa kati unavyoendana na matakwa ya afya. Watoa mada watatoka katika taasisi mbalimbali, ni washiriki ambao watazungumzia changamoto, watazungumzia mambo muhimu ambayo yanaikumba sekta ya afya na jinsi gani ya kuweza kuboresha. Kongamano hili vile vile litaambatana na maonyesho ya masuala ya afya. Kuna maonyesho zaidi ya 24 kutoka taasisi mbalimbali ambazo zitaweza kuonyesha na kudiscuss kuhusiana na shughuli zao ambazo wanafanya kila siku. Mkutano huu vile vile utahusisha utoaji wa mada kutoka taasisi ambazo si za kiserikali, taasisi za serikali na taasisi kutoka sekta binafsi. Zitazungumzia hasa mada ambazo zitalenga kuboresha afya. Zitatoa mrejesho wa mwaka mzima kuhusiana na shughuli za afya hapa nchini. Na vile vile kutakuwa na mashindano ya innovation, ubunifu kwa upande wa vijana ambao watapata zawadi. Katika mkutano huu vile vile tutaweza kutoa mrejesho wa mikutano iliyopita, kwa maana nini kilichojadiliwa na tuko wapi kama mkutano, na hasa tumeweza kuchangia nini katika kuimarisha afya ya jamii kwa wananchi. Malengo hasa mkutano huu wa saba wa Tanzania Health Summit ni kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kuinteract, lakini vile vile kutoa taswira ya afya katika uchumi ambao tumeshafikia, uchumi wa kati toka mwaka 2019. Tungependa vile vile watu ambao bado hawajajiandikisha waweze kuja kujiandikisha siku hiyo ya tarehe 25, lakini vile vile watu waweze kutoa maoni yao kwa ufasaha na wakiwa free kabisa katika kongamano hili, ili kuleta chachu ya kuendeleza sekta ya afya kwa kuboresha mifumo ya afya zaidi nchini.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.